Hili jengo lina vyumba vinne lakini lina uwezo wa kukamilika kwa details za kawaida sana. Hapa nazungumzia taarifa za kawaida sana kwa sababu hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 3000, lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao tunatumia tofali za kuchoma, hapa tuandae jumla ya tofali 10,000 kamili tu za kuchoma. Hili jengo lina upana wa mita 14 na urefu wa mita 9. Upande wa bati 100 zinatosha na mbao za kenchi andaa 200 kamili. Jengo lina vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja ni master kwa sababu kuna dressing cabinet area, ni kama dressing room fulani hivi kidogo kidogo. Na vyumba vingine vitatu vibakia ni vyumba ambavyo ni single single, kwa sababu chumba kimoja ni chumba cha mgeni kiko karibu na sebule kabisa. Hicho tunaweza tukaziita kwamba ni guest room, yani chumba kwa ajili ya wageni. Sawa, sebule ipo ni kubwa, lakini kuna jiko ndani yake. Kwa jengo limekamilika of course. Naweza kusema kwamba ni vyumba vinne vya kulala, chumba kimoja ni master, vyumba vitatu ni single single, kuna sebule kubwa, jiko pamoja na choo cha public. Jengo lina milango miwili, halina veranda mbili. Kuna veranda ya upande wa mbele ambayo inaonekana hapo, lakini upande wa nyuma kuna mlango tu wa upande wa nyuma wa kutokea nyuma na kaveranda kadogo kakutengenezwa. Of course ramani kama hizi unaweza ukatazama kupitia WhatsApp yako pia kiurahisi sana. Cha kufanya ni hivi, tuma message WhatsApp, andika neno niunge. Baada ya hapo, kitakachofanyika au nitakachokifanya mimi ni kukupatia link ambayo itakusaidia wewe kujiunga na WhatsApp channel yetu kiurahisi sana. Na kila tunapokuwa tunaweka ramani za nyumba kwenye mitandao ya kijamii, basi wewe unakuwa mtu kama sio wa kwanza, basi unakuwa mtu ambaye utaitazama ramani hizo mapema sana. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tunapatikana pia mitandao yote ya kijamii. Na maanisha ya kwamba Makazi Mpanda ukitafuta kokote utaipata. Kwa cha kufanya wewe, tutafute tu huko, andika Makazi Mpanda, haijalishi unatumia mtandao gani, kwa sababu mitandao yote tunapatikana, iwe ni TikTok tunapatikana, Facebook tunapatikana, Instagram tunapatikana, Twitter tunapatikana, Threads tunapatikana, kote tunapatikana. Lakini muhimu zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu. Kama unatumia YouTube pia, nenda katutafute huko, tunatumia jina la Makazi Mpanda, na huko pia tunafanya vizuri sana of course. Kwa hiyo nenda katutafute huko, andika Makazi Mpanda, utapata muda au utapata wasaa wa kututazama vizuri sana na kutazama ramani zaidi, kwa sababu huko tunaweka videos tu, yani huko ni videos tu. Kwa hiyo utaendelea kutazama videos za ramani zaidi na maelekezo mengi utaendelea kuyapata huko. Upande wa nyuma nafikiri unaweza kutazama hapo. Huo ndio mlango upande wa nyuma kutoka ndani ya jengo. Jengo ni zuri sana of course. Unaweza ukatazama hapa, limekaa simple. Yaani ni jengo simple simple, lakini ndani liko na sifa kubwa kwa sababu idadi ya vyumba vinne sio kitoto. Na nikwambie tu ya kwamba hii nimeileta kwa sababu kuna baadhi ya watu wana bajeti ndogo za kawaida, lakini hitaji lao ni majengo makubwa, kwa sababu hitaji la ujenzi kuna muda linaweza likaletwa na mazingira ulionayo wewe, aidha familia ulionayo, watoto ulionao. Kwa hiyo hao ndio wanakuambia baba, tunataka nyumba ya namna gani? Yes, wanaweza sikwambie kwa sauti, lakini uhalisia wake unakuwa uko hivyo. Wao ndio wanakufanya wewe uhangaikie nyumba ya aina fulani ili kuhakikisha wao wanaweza kujivunia kuwa na baba yao kama wewe, lakini pia wanaweza kupata huduma ya malazi bila kuhangaika kivyovyote vile. Sawa. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo ambalo unatakiwa kulifanyia kazi. Kama bado, basi lifanyie kazi sasa. Kama unahisi bajeti yako ni ndogo lakini una familia kubwa, basi wewe tutafute eneo lako, kama ni kubwa linatosha, sisi tutakutengenezea kitu kizuri na hautakaa ujutie maisha yako yote. Sawa. Lakini pia kama utapatikana Mpanda na unataka tofali za block, basi unaweza ukazipata kiurahisi sana. Namba ya simu ni hiyo hiyo iliyoko kwenye kioo cha simu yako hapo, 0758 260 690. Wewe tutafute tu. Baada ya hapo sisi tutakupatia ramani na tutakupatia hizo tofali. Na uzuri ni kwamba tofali hizo zinafika site moja kwa moja. Yaani lazima tukuletee site, eneo ambalo wewe unaenda kujenga. Kwa hiyo sio kwamba utanunua tofali alafu baada ya hapo uanze kuhangaika kuhusu usafiri na nini, hapana. Vyote tutahusika sisi wenyewe kukuletea tofali hizo kuhakikisha kwamba unajenga jengo lako vizuri bila changamoto, bila makandokando yoyote yale pale. Karibuni sana.